This is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Vya ubunge na udiwani nchi nzima kujiondoa kwenye nafasi hizo kwa madai ya kutokuridhishwa na matokeo ya uchaguzi mkuu ya wiki iliyopita. Hata hivyo, mbunge peke yake aliyeshinda kiti cha ubunge kutoka chama hicho, Aida Khenani wa jimbo la Nkasi Kaskazini, ametoa msimamo wake akisema anawasikiliza wananchi wake na atakwenda bungeni kuwatumikia na kukitaka chama chake kuweza kubadili msimamo wake uliotoa hapo awali. Na awali ndiweza kuzungumza naye.
Ni mbunge pekee nilitangazwa, sikutangazwa mimi peke yangu. Kwenye jimbo nililogombea nilikuwa na kata 17, nimebahatika kupata kata 4 kwenye halmashauri yangu na jumla ya madiwani 6 wa Chadema, na mkoa wa Rukwa na jumla ya madiwani 10. Kati ya wale 15 waliopatikana nchi nzima, 10 wanatoka kwenye mkoa wangu ambao mimi nilikuwa mbunge wa mkoa wa viti maalum. Kwa hiyo baada ya kusikia hayo yanayosikika kwenye mitandao, kwa sababu sijapewa taarifa na chama kwa maana ya official, naamini chama changu ni taasisi ambayo iko kamili, sijapigiwa simu na kiongozi yoyote kueleza juu ya hayo, nimesikia tu kwenye mitandao. Lakini mpaka sasa jimboni kwangu kuna taharuki kubwa, mkoa mzima kuna taharuki ya kutosha, na mpaka sasa nimetishiwa maisha na wananchi wangu kwamba wanaamini nilipoamua kugombea baraka hizi nilipata kwa chama changu. Kwa hiyo kwa kuwa wao wameamua kuvunja rekodi ya kutoa mbunge wa upinzani toka nchi yetu imepata uhuru, mimi ndo mbunge wa kwanza, tena kwa bahati nzuri au bahati mbaya ndo mwanamke wa kwanza kwenye mkoa wetu kupata nafasi ya ubunge wa kuchaguliwa.
Sasa Aida, tuseme sasa, umesema hujapata taarifa rasmi ama barua kutoka ndani ya chama. Ikiwa chama kitakuandikia, msimamo wako utakuwa ni upi? Utajiondosha ama utasimama kwenda kutumikia wananchi kama ulivyosema kwa kauli zako za awali?
Msimamo wangu mpaka sasa na madiwani wangu wote na viongozi wa chama ngazi ya mkoa, wao wamebariki kwamba tuheshimu mamlaka ya wananchi. Kwa maana hiyo, baada ya wao kutupa mamlaka ya ubunge, nao madiwani, viongozi wa mkoa na wilaya, jimbo pamoja na wananchi kwa ujumla wameamua kwamba nafasi iliyokuwa imebakia ni kuapishwa, na mimi nitaheshimu mamlaka ya wananchi.
Na ikiwa ni tofauti, pengine chama kikitaka vile kinavyotaka, ukigoma ama ukisikiliza wananchi zaidi, huoni utaleta mzozo ndani ya chama chako?
Italeta mzozo mkubwa, kwa sababu hata nikikubali maamuzi kama yatakuwa hivyo ninavyosikia kwa chama, wanapaswa kujua tu kwamba maisha yangu yako hatarini sana. Siwezi kuhama Rukwa, siwezi kuhama Nkasi.
Aida, unavyosema maisha yako hatarini na unatishiwa maisha, unamaanisha nini hasa? Na je, umetoa taarifa kwa jeshi la polisi?
Nimeshatoa jeshi la polisi ngazi zote, na sio kwamba watu wanatuma message, wanapiga simu, na wengine wanakutana nao ana kwa ana, wanaeleza kabisa kwamba nisipoenda kuapishwa, kwa kuwa kuna majeruhi mpaka sasa ambao waliumizwa mpaka mimi nikatangazwa. Kuna kesi za kutosha kama 18 za wananchi ambao walikamatwa siku ile ili niweze kutangazwa. Kwa hiyo wale wote wanasema machozi yao hayawezi kwenda bure. Kwa maana hiyo ni bora mimi mwenyewe maisha yangu yakaishia hapo, kwa sababu nitaonyesha usaliti kwao. Kwa hiyo niko njia panda, kwa kweli niko njia panda, na ningeshauri chama changu kama ni kweli hayo maamuzi yamenilenga mimi moja kwa moja na wanajua nimetangazwa kwa mujibu wa sheria, niwaombe chama changu, kauli inawezekana walitoa kwa jazba kulingana na mazingira ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi, wafanye rejea kwamba walirudisha jina kwa wananchi, wananchi wameamua kupiga kura. Athari zake ni kubwa sana. Kwenye maeneo mengine ambayo wanaamini hawajatenda haki, wafanye maamuzi hayo ambayo wamefanya.
Aida Khenani, haya
Lakini kule ambapo wananchi wamepiga kura, wawachie wananchi waamue hayo.
Pengine haya unayasema hapa ukifikisha ujumbe kwa chama, mbali na sasa, pengine huwa mnakuwa mna mikutano, mna namna nyingine za kuwasiliana na njia ambazo pia ni rasmi. Baada ya kusikia taarifa hizo, je, uliwasiliana pengine na uongozi wa chama chako kuambia haya unayosema sasa hapa?
Chama changu kwa ngazi ya jimbo, wilaya na mkoa tayari tumewasiliana na msimamo wao ni msimamo wa wananchi. Kwa hiyo hiki ninachokisema sio msimamo wangu, ni msimamo wa viongozi na wanachama ngazi ya jimbo, wilaya na mkoa, na madiwani wote waliochaguliwa, ndio msimamo wetu.
Kwa ngazi ya kitaifa, kama ikiamua sasa kukuondoa ndani ya chama kwa sababu ya kukiuka pengine maagizo ambayo yatatolewa, utakuwa tayari kuyapokea na kuyawajibikia?
Ni vizuri kwamba chama ndio kitakuwa kimeamua, ili wananchi wajue kwamba si mimi niliamua, bali ni chama kimeamua, na haya yatakayotokea wananchi watapokea, kwa sababu si maamuzi yangu.
Labda sasa na chama umeweza, mbali na ngazi hiyo ya mkoa unayosema na wilaya, ngazi ya taifa wanajua kwamba kuna hali ya kutishiwa maisha Aida, na wamekuambia lolote ama wamesema lolote?
Mpaka sasa naongea na wewe niko mafichoni, yaani imekuwa ni taharuki, wananchi wana taharuki kubwa sana, na hakuna kiongozi ambaye amenipigia simu hata kuweza kujua labda amani yangu ikoje mpaka sasa hivi. Na hata chama changu kiangalie upya maamuzi yao, kwamba kwa mara ya kwanza kwenye jimbo letu tumepata mbunge wa upinzani. Leo nikiamua haya, madhara yake ni makubwa, inawezekana wao wasiyaone, nikapata mimi niliyoomba mamlaka hayo.
Ikiwa yote yatapita na ukapata ridhaa ya kuingia sasa ndani ya bunge, tunajua tayari kisheria ulikwisha kutangazwa, na wewe unasema kabisa unakwenda kutumikia wananchi. Sasa unakwenda kule ukiwa mbunge peke yake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wengi wanajua pia sauti ya wengi ni muhimu. Sauti yako peke yako kupitia Chadema unahisi itasikika, Aida?
Mimi niseme kwamba niliomba nafasi ya ubunge mimi Aida, hatukuomba wawili au watatu. Kwa maana hiyo nitakwenda kuwasilisha sauti yangu kwa niaba ya wananchi wa Nkasi Kaskazini kama nilivyoomba. Najua nitakuwa mpweke ndani ya bunge kwa sababu nikiwa mbunge wa viti maalum niliendelea kujifunza kwa wabunge walionitangulia. Kwa hiyo sasa itakuwa ngumu tena kujifunza kwa wabunge wanaotokana na chama changu ambao watakuwepo ndani ya bunge. Kwa maana hiyo kama wale viti maalum hawatakwenda, lakini kama watakwenda, faraja itakuwepo, faraja kubwa nitaipata kwa wananchi walioniamini na kunipa dhamana.
Na mazungumzo ya mwenzangu Skola Kisanga na mbunge mpekee mteule kutoka chama cha upinzani Chadema nchini Tanzania, Aida Khenani, ambaye leo amehudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais John Pombe Magufuli mjini Dodoma. Lakini huku hayo yakiarifiwa, chama cha Chadema kinasema nini kuhusu madai hayo ya mbunge wake mteule Aida Khenani, na yupi au upi ni msimamo wao? Awali mwenzangu Skola amezungumza na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu.
Well, tunakutana kuna kikao cha kamati kuu kesho kutwa na kamati kuu ndio itatoa msimamo wa jumla wa chama. Msimamo ambao tuliusema wiki iliyopita ni msimamo wa viongozi wakuu wa chama, lakini lazima kamati kuu itoe baraka zake au ikatae kutoa baraka zake.
Na pengine msimamo huo mliotoa kama viongozi wakuu wa chama, yeye mwenyewe mliweza kuwasiliana naye na kumpatia taarifa hizo rasmi?
Hapana, sisi viongozi wakuu wa chama tuna majukumu vile vile kama viongozi wakuu wa chama. Kwa hiyo hatukuwa na wajibu wa kufanya nini, wa kumuuliza yeye anafikiriaje, lakini sisi tulitoa msimamo wetu kama chama, kama viongozi wakuu wa chama kwamba huu sio uchaguzi.
Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu, Aida Khenani anasema kwamba amekubaliana naye kutangazwa na yuko tayari kutumikia wananchi wa Nkasi. Ili linaweka wapi ili hali nyinyi mnasema kabisa hamtambui hicho kilichotendeka ama uchaguzi?
Kama chama kikisema sisi huo sio msimamo, basi itabidi atafute utaratibu mwingine wa kutumikia wanachama wananchi wa Nkasi. Wa mbunge wa Tanzania kwa utaratibu wetu hakuna utaratibu wa mbunge binafsi, ni wabunge wa chama, na kama ni wabunge wa chama lazima wafuate masharti na maamuzi ya chama. Hakuna mbunge binafsi hapa kwenye haki yake.
Lakini mmefuatilia hata kwa karibu mkafahamu labda anaendelea vipi na usalama wake, kwa sababu kumbuka nyinyi ni ngazi ya juu kabisa ya kitaifa ya chama.
Nasema nakwambia hivi, sisi wenyewe mwenyekiti wangu alikuwa amekamatwa, amefichwa Mlandizi, lakini sio Aida Khenani peke yake.
Ndio.
Yeye kama amejificha yuko.
Ni Tundu Lissu huyo, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema. Umoja wa Mataifa umesitisha kwa muda shughuli za utoaji misaada ya kibinadamu katika eneo la mashariki ya Sudan Kusini kufuatia kuongezeka kwa mauaji ya wafanyakazi.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.